Mwanamume alipofunua tu ile shuka, akashangaa kuona mke wake amekufa. Alihisi kana kwamba maji yamemwagikia baridi, akaanza kutoa sauti ya kulia, kanalia, mke wangu, mke wangu, inuka basi, amka, niambie nini tatizo. Alilia mwanamume, alilia vibaya mno, kwa sababu akawa anafikiria sasa, anafanya recalling, anasema au muda ule alipokuwa ananiamsha usiku ndio kulikuwa na tatizo. Waka analia, analia, analia. Watu waliposikia kilio, basi habari za msiba zikaanza kuenea, kaenea habari za msiba. Ila baba huyu sasa yeye hakuamini kama mke wake amekufa kihalali, kwa sababu alikuwa sio mtu yule wa mambo ya dini dini sana kanisani, hapana. Yeye alichofanya moja kwa moja akaenda kutafuta mahali ambapo anaweza akajua nini chanzo cha tatizo kilichopelekea kufa kwa mke wake, kwa sababu alikuwa ni mzima. Akaenda kwa mganga. Alipofika mganga akamwambia, mke wako hajafa, yuko hai, ila mke wako huyu ameuliwa na mama yako mzazi, na hata hivi ninavyoongea yuko tena, yuko nyuma ya mlango. Baba huyu kwa sababu alikuwa anampenda sana mke wake, akamwambia, basi ninaomba nisaidie mganga, mimi kama itawezekana kumrudisha, hata kiasi chochote cha fedha nitatoa, hata nyumba ambayo tunakaa na mke wangu tutaitoa iwe ya kwako, ili mradi tu mimi mke wangu awe mzima, twende tukaishi maisha mengine, hata kama tutaanza chini. Akaongea kwa uchungu sana, akiwa anahitaji msaada kutoka kwa mganga. Ila mganga akamwambia, chukua dawa hii. Mganga akampatia dawa, na ile dawa aliyompatia ilikuwa ni njugu mawe pamoja na dawa yenye mithili ya unga tu, lakini nyekundu. Akamwambia, ukifika nyumbani kwako, fika mlangoni, hakikisha hii dawa utaimwaga kwenye mlango, mahali pa kuingilia na kutokea. Baada ya kuimwaga, utachukua hii njugu mawe utairusha kwa nyuma, yani asirushe kwenda mbele, airushe ipite kichwani, ianguke kwa nyuma. Baada ya hapo, ukishamwaga ile dawa utaingia ndani na utaangalia ndani ya nyumba. Basi yule baba akafanya kama alivyopewa maelekezo na mganga. Alipofika pale nyumbani kwake, akaimwaga ile dawa ya unga kwenye mlango. Baadaye pia akawa amechukua ile njugu mawe akairusha kwa nyuma. Baada ya kuirusha kwa nyuma, akaingia ndani. Alipoingia tu ndani ya nyumba, akashangaa kuwaona watu wanne, ikiwemo pia na mama yake mzazi ambaye kwa wakati huo alitakiwa awe kijijini, ila alipoingia tu ndani akafanikiwa kuona watu wanne. Mtu wa pili alikuwa ni mtu ambaye ni shangazi yao kule kijijini, akamwona naye ndani ya nyumba. Sasa kwa tahamaki, kwa sababu ni kitu ambacho hakutarajia kuwaona, akajikuta anapiga kelele sana, anapiga kelele, analia. Sasa watu walikuwa wameshafika msibani, kwa watu wanamshika, wanambembeleza, wanajua kwamba ni maumivu na mazoea, kwa sababu amemzoea sana mke, kwa sababu amemzoea sana mke wake. Lakini yeye alikuwa anaona watu wasioonekana, akawa analia, anapaza sauti, anasema, mimi namtaka mke wangu, namtaka mke wangu, nimemwona mke wangu. Na kweli akiangalia hivi anaona mahali alipolala mke wake ni mke, lakini anaona kama ni gogo limelala. Anatamani amuone mke wake, akawa analia sana, ila akiangalia anaona gogo, mke hamuoni. Alichofanya akawaza wazo, akasema mama si atakuja? Mama akija, akifika hapa nyumbani kwangu namkamatia panga, yaani paka mwenyewe ataniambia mke wangu yuko wapi. Kwa bahati iliyo nzuri, mama kweli akafika, yuko na watu wengine kutoka kijijini wamekuja kwa ajili ya maombolezo ya msiba. Alipofika akamkamata mkono mama yake, akamwambia njoo huku. Wakazunguka naye, akaingia naye mpaka chumbani, akakamata panga moja kali sana limenolewa, akamwambia mama, ninamtaka mke wangu, la sivyo ninakuua. Mama yake akashangaa, akamwambia nini?
Mimi unaniambia nimemuua mtoto wangu ambaye ni mke wako mimi? Kijana akachukua panga akamwambia, mama, ninakukata. Akainua juu ile anataka kumkata.
Je, ni kweli atamkata mama yake kwa upanga? Na ni kitu gani kilichopelekea mwanamke huyu kufariki? Endelea kufuatilia ushuhuda huu katika episode inayofuata. Amen.